Tumeweza kuja kukagua hili shamba la pilipili. Kwa kweli ni kilimo kipya. Hata hivyo mimi niwapongeze sana watu wa Kaliua, nawapongezeni sana sana sana. Ni kitu kipya kabisa kwenye jamii yetu ambacho hatujawahi kukizoea kukilima wala ambacho hatujawahi kujua kwamba pilipili kichaa zinalimwa. Tulikuwa tunaona tu mara moja moja huko tunapokuwa majumbani kwetu huko, kamti kamoja labda kameota hivyo na kakuta hivi. Kwa hiyo ni kitu kipya kabisa ambacho tumeanza nacho. Kwa hiyo nadhani changamoto hizo ndogo ndogo za mipira nini tulitakiwa tuandae kabla, lakini kwa sababu hatujui ni kitu kipya ndio hivyo. Lakini mimi na imani tunakwenda kujikwamua kwa maendeleo makubwa sana. Pilipili ni zao ambalo linaingiza pesa nyingi sana.
Sana
Mungu akipenda, mvua itakaponyesha pilipili hizi zikitoka tena vizuri zikarudi kuwa vizuri, tukija kuimbua hapa tukipata kilo 1000 tu tuna milioni yetu 7. Si gharama zetu zote zimeisha kwenye kilo 1000 tu.
sana.
Tani moja tu yaturudishia gharama zetu na faida. Tukipata tani 3, hata tusiende kwenye matani mengi, tuseme tumepata tu tani 3, tunaongelea milioni 20. Kwa kitu kidogo sana.
Unaona kweli
Kwa hiyo mama zangu, mimi nizidi kuwatia moyo, tusikate tamaa. Hichi ni kitu kipya ndio tunaanza. Yaani hili shamba ni kama vile shamba darasa. Kama vile tunaanza kujifunzia.
kweli
Naamini tutakapoendelea kulima masika ijayo tutapiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa sasa tumeshauza hizi, tumeshanunua mapambo, tumeshanunua mamipira, tumeshanunua kila kitu.
kweli kweli.
Kwa hiyo itakapokuja hata jua likiwaka tutakuwa tunamwagilizia. Kwa hiyo kwa sababu ni kilimo kipya, mimi niwapongezeni sana watu wa Kaliua. La niwashukuru pale pia mtu anavyokuja na jambo mnaweza mkalipokea na msilitekeleze. Lakini kwa sababu mna uongozi thabiti, mna uongozi mzuri, na kina mama wa Kaliua ni wachapakazi kwa kweli. Na mkifanya hivi mnatutia moyo na sisi wengine kuwasaidia.
Kweli
Lakini tutoe shukrani za pekee, nitaenda kuongea kule kwa DC wetu.
kweli kweli sana sana.
Ametufanyia jambo kubwa sana. Ametutia moyo sisi wanawake, tuendelee kuchapa kazi. Lakini tuendelee kukithamini na kukipenda chama chetu na serikali yetu. Jambo alilofanya, yani sitaki kuamini kama kuna mwanamke tena anaweza akaichukia serikali hii hapa ya Kaliua. Kwa maana inaonekana kabisa wametujali kupita kiasi.
Hamna kabisa.
Mimi niwapongezeni sana.
Sana.
Tuko pamoja, tunaendelea kuwasaidia.
Asante.
Mipira ulioniambia kama imepungua nimenunua, nimeleta.
Sisi wanawake, baada ya wewe kutuhamasisha na kutuhimiza tulime pilipili kwa ajili ya mradi wa kina mama, kwa kweli wilaya yetu tumehamasika. Tunalo shamba Usinge, tunalo Kona Nne, tunalo Ugunga, lakini kwa wilaya nzima tunazo heka 15. Lakini pia malengo yetu ni kata zetu zote 28 ziwe na heka moja moja na ngazi ya wilaya tuwe na heka 2. Lakini pia mheshimiwa, tunakumbuka kwenye semina ulioitoa ulituhamasisha ukasema lengo langu mradi huu uende pia kwa wananchi wa kawaida. Sisi kwa kweli mheshimiwa tulihamasisha, na wapo viongozi wengi ambao wamelima. Kwa mfano mwenyekiti wetu wa halmashauri amelima, ana heka zake 5. Mwenyekiti wetu wa UWT amelima na heka 1, mimi mwenyewe nimelima, madiwani wako wamelima. Kwa kweli sisi wilaya ya Kaliua, shamba hili pia mkuu wa wilaya yetu ya Kaliua Paul Chacha ametuchangia 500,000 kwa ajili ya kununua jenereta, na jenereta iko tayari kabisa, ipo.